Mama. Shikamoo. Jana napo tukashindwa kuelewana, nikakwambia nitakutafuta kesho. Nipe habari. Eh? Yaani dada yani anaolewa. Na nani? Ah, wewe we hapo mtaniua, hapo bi mkubwa mtaniua. Hapo mtaniua bi mkubwa, sipendi dharau. Haki ya Mungu tena nakwambia sipendi dharau. Au vipi bwana? Mimi sisteri namjua vizuri tu very well. Sio kwamba mimi mdogo na mkazia dada yangu. Wewe bi mkubwa hujui kwa nini mimi nimesema hapana. Na nasema hapana na itakuwa hapana tu. Wewe unamjua mimi Nashi, wewe unamjua vizuri. Nashi namjua vizuri, nyendo zake, mambo yake na maisha yake yote nayajua. Alafu sisteri sasa hivi kajipata, anajifanya anataka achukue kijitu ambacho hakieleweki, anaonekana kama kibenteni wake. Wa bi mkubwa mimi sifagilio mikato. Na dada yangu hawezi kuolewa na huyo Nashi hata kama yeye anamtaka. Huo mama, nisikilize mama, mimi nampigia simu sisteri namwambia wewe chizi, yaani wewe umekubali kuolewa na Nashi? Nashi yule muuni tu mmoja mvuta mibange. Yaani umejipata sasa hivi unataka kuchukua mwanaume ambaye hana hela.
Wewe joka, joka.
Alafu mimi mdogo wake naishi vipi?
Wewe joka, wewe. Uko sawa?
Umesikia mama? Niko sawa blaza. Subiri kwanza kidogo.
Wewe unachokifanya baba unaonekana kama taila.
Mama.
Hapo unaongea na nani?
Blaza. Hapa naongea na bi mkubwa.
Mama yako ndo unaongea na hivyo?
Yaani hichi kitu umesikia bi mkubwa?
Wewe mkata simu, kata simu.
Mama, nitakupigia basi.
Kata simu.
Nitakupigia. Mimi nampigia mwenyewe dada. Dada nampigia mwenyewe bi mkubwa. Ala? Haiwezekani wewe. Hi?
Wewe Kevo. Huyo unaongea naye rafiki yako, mama yako mzazi.
Kifofo tu kifofo. Huyo bi mkubwa.
Kwa unamfokea namna hiyo.
Mimi sijampokea dada.
Kumbe ulivyokuwa unaongea naye unaona unaongea naye kawaida.
Yaani ni panic tu kwa sababu
Sasa paniki unampanikia mama yako? Wewe una mtoto mwenzio mpaka umpanikie huyo? Mtoto mwenzio huyo? Wewe mtoto mwenzio? Wewe ndio umepiga ukakupigia?
Mimi ndo yani mimi nimempigia kwa sababu
Kwa hiyo umempigia mamako ili umfokee.
hapana, yani blaza hujaelewa kitu.
Ila
Naomba nikueleweshe basi unielewe. Jana mimi bi mkubwa akanitafuta, umeona? Tukashindwa kuelewana, ilikuwa night. Akaniambia asubuhi nitafute kwa udi na uvumba. Ndo nimetoka kuchukua vocha hivi, ndo nimempigia hapa. Ananiambiaje dada yako anataka kuolewa. Niambia dada yangu anataka kuolewa. Na nani? Ananiambia anataka kuolewa na Nashi. Blaza Nashi unamjua jinsi alivyo yule muuni, omboi tu yule pale yule anasuka suka ujue yule kama mtoto wa kike. Alafu mimi dada yangu kaanza kujipata sasa hivi analisha familia, mimi mwenyewe napata maokoto sometimes kupitia yeye. Unaelewa mimi mishe zangu ile juu juu tu. Alafu anataka kukichukua kinashi kile kituzibie sisi riziki. Hela ni dada.
Wewe hapo ulichokuwa unamfokea mama yako kitu gani? Yeye ndo anaolewa?
Bi mkubwa haolewi.
Ehe.
Anayeolewa ni dada.
Ehe.
Ila mimi nimepaniki baada ya bi mkubwa
Kwa nini unampanikia mama yako mpaka umfokee kama yeye ndo anaolewa? Mwenye uamuzi wa kuolewa nani? Wewe au dada yako?
dada yangu.
Wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa kwa mama.
Yeye anakaa wapi?
Anakaa kwake.
Sasa wewe na yeye nani mkubwa?
Yeye mkubwa.
Wewe na yeye nani mkubwa?
Mkubwa yeye dada.
Sasa yeye amefikiria mpaka anaona kabisa yule ndo mwanaume sahihi wa kuishi naye. Wewe unazuia, wewe unazuia kwa nini?
Wewe utakuwa na mipango yako na Nashi wewe nanga wewe blaza, mimi nakwambia wewe.
Sasa sikiliza. Wewe unaonaje sasa ukimtafutia mume dada yako?
Kumtafutia mume.
Eh.
Yaani kama kumtafutia mume mi baridi naweza nikamtafutia mume baridi, lakini sio Nashi blaza.
Acha uchizi wewe, acha uchizi wewe.
Wewe kama wewe mwenyewe unataka nikuweke.
Mwanamke anaishi na mwanaume anayempenda na anayeona huyu ni future husband wake. Mwanamke haolewi kipumbavu pumbavu tu. Kama mwanamke wewe unaamini dada yako ana akili sawa sawa na amempenda Nashi, na maana kuna kitu amekiona kwa Nashi. Wewe unafikiri mwanamke anaangalia kitu kimoja tu peke yake kama akili zako zilivyoganda?
Amekiona kwa Nashi.
Wewe utajuaje kama maokoto unaokota wewe Nashi ndo anatoa? Utajuaje? Wewe unaona Nashi anakaa nyumbani kama wewe? Wewe unafanana na Nashi? Usimwangalie mtu kwa picha ya nje. Yaani usimwangalie mtu kwa picha ya nje. Kitendo cha Nashi kusuka, kitendo cha Nashi sijui kuvaa mikofia, haimaanishi kwamba anashindwa kujitafuta. Haimaanishi mbona Nashi kapanga, wewe umepanga?
Mimi sijapanga, Nashi kapanga.
Mbona yeye kapanga?
Kapanga lakini kwa nini anasuka? Kwa nini anasuka?
Swala la kusuka hiyo ni mentality za watu wengine, wewe haikuhusu, huwezi jua.
Hamna bwana blaza. Wewe nisikize niko.
Wewe kwanza una mamlaka ya kumpangia dada yako mume. Hilo la kwanza.
Hapo ataniua.
Wewe ungempangia mume kama ungekuwa unakaa naye kwako wewe, ndio ungemwambia bwana, nataka uolewe na mtu fulani.
Hapo ataniua.
Yule anakaa kwake, ana maisha yake. Wewe kama kaka unatakiwa utoe uthibitisho tu, nimekubali dada yangu kuolewa na fulani.
Sio wewe unaanza kuleta ugumu. Haya sasa umekataa sasa hivi sasa asiolewe na Nashi, Nashi anampa mimba anamkataa. Inakuwaje?
Hapo sasa ndipo atakapojua Kevo ni nani.
Kwa nini usingekubali sasa hivi anayekujua sasa hivi Kevo nani?
Alo nitamfinyanga jamani.
Wacha uchizi wewe. Hiyo ndo akili ya wapumbavu wenzio, mnaokaa vijiweni, mnavuta bange, mnakunywa double kiki, mnaanza kuongea mambo yenu ya kishenzi shenzi tu hapa.
Nisikilize basi. Mimi bwana, wito wa dada kuolewa sijakataa. Sijakataa kabisa.
Sio hujakataa, wewe unapewa taarifa tu, kwa sababu wewe hutoi hata mia yako.
Lakini
Wanaofanya shughuli watu wengine.
sasa sio Nashi.
Mchagulie mume, mchagulie mume au muoe wewe dadako. Muoe wewe dadako. Muoe wewe dadako.
Blaza, blaza, nisikize nikwambie.
Wewe si unataka kuoa? Muoe wewe dadako.
Nisikize nikwambie. Mimi umeona humu kwenye simu yangu na namba za wanaume ambao wana vidali, majanti, handsome boy, wana six pack zao na uwezo wa kumpigia simu na nikampa mchongo wa kumwoa dada yangu.
Wewe unahisi dada yako hajawaona hao? Unahisi dada yako hajawaona hao? Wewe unahisi dada yako hajawaona mpaka kaja kumuona Nashi na akatumia utaratibu mzuri. Angekufuata yeye akwambie, lakini amemwambia mama yake. Mama, nimempata mwenzangu fulani. Mama ndo kakwambia wewe mtoto wa kiume, kwa sababu wewe ndo utakayepigisha goti pa utakayefungisha ndoa. Umepewa taarifa, haimaanishi mjomba hawezi. Unaita mambo ya kishenzi kupewa taarifa.
Blaza.
Wao wamekupa taarifa ujione mtu muhimu katika familia, lakini unahusika na nini kwenye familia? Unakaa kwa mama yako, unakula hela dada yako. Unajuaje kama Nashi ndo anatoa hela kula pale nyumba nzima mnakula? Hivyo una maono kuliko mama yako mzazi? Mama yako hamjui Nashi?
Oh, blaza. Blaza, poa basi. Blaza.
Mama yako hamjui Nashi?
Sikiliza basi blaza.
Ifikie stage, heshimu maamuzi ya watu.
Sikiliza.
Msitake kuweka vitu vikawa vigumu vigumu bwana.
Wewe bwana.
Wewe mwenyewe una future yote.
Oh, blaza, chukua time bwana, chukua time zako bwana wewe.
Wewe una future yote, unaenda kukaa tu Nashi haoi, Nashi haoi, Nashi anasuka. Wewe mbona minywele umenyongota nyongota kama mizizi ya bange wewe?
Chukua time zako wewe bwana.
Wewe mtu akikuona unaweza kama mume wa mtu?
Wewe mimi
Mtu akikuangalia unaweza kama mume wa mtu wewe?
Mimi look at there. Look at there.
Wewe kwa muonekano wako nani ushakuona mtu anakuwa mume wa mtu kama hivyo?
Mimi we mshamba blaza, fanya mambo yako wewe bwana.
Pumbavu kabisa, lango wewe. Shenzi. Kafupi alafu unaanza kuleta mambo ya kishenzi shenzi. Wewe unakaa unampangia mtu asiolewe, wewe nani? Muoe wewe dada yako. Shenzi wewe. Alafu kwa nini watu